Ambao walibaki kule akiwemo CEO kwamba mmepata feedback kwamba wanaendelea vizuri, lakini bado hawajajua watarudi lini, labda mpaka tarehe ya hii mechi kuchezwa watakuwa wamesharudi.
Ni kweli wenzetu tumewaacha kule na ni lini watarejea Tanzania, hii inatokana na serikali ya Angola, kwa sababu sisi tulipenda turudi nao, na kama wana COVID kama wao wanavyowashuku ama wanavyosema waje watibiwe kwetu Tanzania, lakini serikali ya Angola imekataa kabisa. Wanasema kwamba mpaka wao watakapojiridhisha ndipo wanaweza kuwaruhusu kuwarudisha, na kwa sababu wao wameendelea kuwa host kule, maanake ni kwamba gharama zote ziko juu ya serikali ya Angola, namna ya kuwatibu, namna watakavyoishi, lakini pia namna watakavyosafiri kutoka kule Angola kuja Tanzania. Lakini ni lini sasa watakuja, hiyo inatokana na wao, kwa sababu wamesema mpaka pale watakapojiridhisha kwamba wako negative ndipo wanaweza kuwaruhusu kurudi. Sasa wamejiridhisha baada ya siku 3 ama baada ya siku 7 ama kwa muda gani, wao wenyewe ndo wanajua, lakini kwa sisi kujua ni siku rasmi inakuwa ni bado hatuwezi kujua.
Kwa wachezaji wamekuwa disturbed na situation iliyotokea kule Angola. Sasa hivi mnaelekea kwenye mechi hii, mmewaandaje kisaikolojia na pengine mmefanya kitu gani kuwafanya wasahau kile kilichotokea kule?
Ni kwamba toka tukiwa kule tayari tulishaanza kuwajenga kisaikolojia. Tuliwaeleza kwamba wanapaswa kufahamu kwamba Namungo sasa ni kubwa. Kwa hiyo lazima wakumbane na vitu kama vile, na wanatakiwa kuona ni changamoto ya maisha, na kila kitu kizuri lazima kipitie magumu. Na ndio maana utaona hata kama hata dhahabu ni nzuri sana ikitengenezwa katika cheni, dhahabu ni nzuri ikitengenezwa katika iwe pete iwe nini, inapendeza mno, lakini ili iweze kung'aa maana yake lazima ipitie kwenye moto kwanza, iungue, ndipo baadaye iweze kung'aa. Kwa hiyo haya yote tumewajenga wachezaji kwamba wanapaswa kujua sasa hivi Namungo ni timu kubwa, itakutana na mitihani mingi, itakutana na changamoto nyingi kama hizo zilizopitia hivi sasa. Lakini pia baada tu ya kurudi usiku wa kuamkia jana na jana jioni tulianza mazoezi ya kujiandaa na mechi yetu ya tarehe 21, lakini wachezaji wote kwa sasa wako vizuri kisaikolojia, lakini pia wako vizuri kimwili na wako tayari kwa mechi, hata kana kwamba wakiambiwa mechi ni kesho. Kwa hiyo nini tumefanya, hilo ni sisi viongozi ndio tunajua kwamba ni kitu gani tumefanya ambacho kimewafanya wachezaji wako happy mpaka hivi sasa, lakini pia wako vizuri kisaikolojia, lakini wako tayari kimwili pia.
Mwenyekiti, labda mmejaribu kufanya mawasiliano na wale waliobaki kule kujua labda wamefanyiwa vipimo vya pili na kama wamefanyiwa matokeo yakoje mpaka sasa hivi, na kwa tahadhari labda baada ya kurejea, mmefanyia vipimo timu yenu yote kuelekea mchezo huu?
Tunashukuru kwa swali zuri. Ni kwamba labda tu nianze kwa kusema sisi tulifanya vipimo kabla tujaanza safari ya kwenda Angola. Wote tulikuwa tuko negative, lakini tulipoingia kasoro wale tu watatu, wanne ni sio, wakaonekana kwamba wao wako vipimo vyao vimeonyesha positive. Kwa hiyo sisi tuliamini kama ni siasa tu za mpira, sio kweli kana kwamba wana COVID. Na walipotueleza kwamba wamekwenda hospitalini, kwa sababu tunawasiliana nao kila siku, mchana usiku tunawasiliana nao kwa kupitia simu. Pale pale hospitali kuna eneo ambalo huwa wanakwenda kukaa wanapata wifi. Kwa hiyo tunawasiliana kupitia WhatsApp call. Kwa hiyo walitueleza kwamba toka wamefika hawajawahi kupimwa tena, zaidi ya wao wanapewa tu chakula asubuhi, chai, mchana wanapewa wali na jioni wali, lakini hawakupimwa tena. Na sana sana kitu ambacho wanapewa wao, wanapewa tu ni vidonge ambavyo vile vidonge wakivimeza vinapelekea kupata maumivu ya kichwa. Na ndipo hata jana tulikuwa tumewasiliana na balozi wetu wa heshima kule, kwa sababu hatuna balozi kamili, tuna balozi wa heshima, kwamba waweze kufanya utaratibu wa watoe kule walikokuwepo wawalete mjini, kwa sababu wako mbali sana kutoka kwenye ule mji, maanake unatembea kilomita 260 ndiko walikopelekwa huko. Sasa tuliwasiliana nao angalau waweze kutolewa kule wasogezwe mjini, kwa sababu pale mjini kuna hospitali ambazo zinawahudumia watu wa COVID, lakini pia kuna hoteli ambazo zimetengwa rasmi kwa ajili ya kuwa-isolate watu. Kwanza tukasema sasa angalau watoe kule waletwe mjini, ili sasa pale waweze kupata huduma kwa karibu, ama waweze kupata msaada, kwa sababu hata yule balozi anashindwa kuwafikia mara kwa mara kwa sababu ya umbali waliopelekwa. Sasa tulifanya hiyo, na bahati nzuri balozi wetu wa heshima aliweza kuwasiliana na waziri wa afya na waliweza kukubaliana vizuri na walifanya maandishi wakasaini tayari kwa kuwatoa kule kuwaleta mjini.
Sasa kwa bahati mbaya sana vidonge walivyopewa jana vilipelekea maumivu makali sana ya kichwa kwa CEO wetu wa timu ndugu Omar Kaya, ambapo alikuwa anaumwa kichwa vibaya mno. Lakini bahati mbaya pia baada ya kufanyiwa tena vipimo ikaonekana ana pressure iko juu kidogo. Kwa hiyo ikashindikana kuwaondoa pale, wawezi kumtoa mtu hospitali akiwa na pressure bila ya kupata huduma au kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sasa anasubiriwa tu yeye pressure yake ikae normal ndipo waweze kuwatoa wote kuwaleta pale mjini. Kwa hiyo tunawasiliana naye kwa karibu sana, lakini pia tunafurahi kuona wale wachezaji watatu hata walitutumia video wakiwa wanafanya mazoezi kwenye lile lile eneo ambalo wako. Kwa hiyo asubuhi wanafanya mazoezi na jioni pia wanafanya mazoezi. Kwa hiyo tunaona bado wako vizuri kisaikolojia.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, tumepangiwa michezo miwili yote mnacheza hapa nyumbani. Kwenu nyinyi mmeichukua kama advantage ama challenge katika michezo hiyo kuhakikisha mnasonga mbele?
Sisi kwetu tumeichukulia kama ni advantage kwetu kwa sababu siku zote watu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Sisi tuko nyumbani, wao wako ugenini. Kwa hiyo viwanja ni vyetu, mashabiki ni wetu, kila kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo tunaamini ni advantage kubwa kwetu na tunafikiria kufanya vizuri katika mechi zote mbili.
La mwisho mwenyekiti, umeshachagua viwanja utakachotumia?
Kwa mchezo huu wa kwanza sio wa kwetu, sisi hatupaswi kuchagua kiwanja. Lakini kwa mchezo mwingine wa pili, sisi uwanja wetu ambao tuliupeleka CAF ni uwanja wa Azam Complex, ule ndio uwanja wetu wa nyumbani. Sasa kwa michuano hii huwezi tu kuchagua leo ukawa na kiwanja hichi, kesho kutwa kile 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 ulichoonyesha na ndicho watu walichokuja kukagua, ndio mechi zako zote unapaswa kuchezea hiyo. Kwa hiyo kwa maana ya mechi yetu sisi tutachezea Azam Complex, lakini kwa mechi ile ya kwao wao wenyewe ndio watachagua katika hivi viwanja vitatu vya hapa Dar es Salaam na kile kimoja cha kule CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo ni kipi watachagua wao, tunawasikiliza wao.